Siku ya leo ni siku nyingine tena tumepata neema ya kukutana na ndugu zetu hapa ambao wataenda kutueleza ni vitu gani ambavyo Mungu amewatendea kwenye maisha yao kupitia mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel. Karibuni sana. Kaka, tafadhali jina lako naitwa nani?
Asante sana. Kwa jina naitwa Emmanuel Kiongozi.
Emmanuel Kiongozi, umetokea wapi?
Natokea Ruaha K2.
Ruaha K2. Naona uko hapa wewe pamoja na familia yako. Nini unataka kuzungumza ambacho Mungu amekutendea kupitia mtumishi wake Apostle Peter Samwel?
Kwa kweli nataka kumshukuru Mungu, nataka kushuhudia matendo yake makuu kwa maana kwa muda mrefu mimi nilikuwa tasa. Maana hapo nyuma nilishaikuwa na mke, nilikaa naye miaka 3.5, lakini ndani ya huo muda hatukubahatika kupata mtoto. Nasema nilikuwa tasa kwa sababu wakati nimekaa na yule mwanamke kwa muda huo miaka 3.5 hatukubahatika kupata mtoto. Baada ya hapo Kwa muda wa miaka 3.5.
Kwa muda gani? Ni yupi? Ni huyu ambaye tunamwona hapa mbele au?
Hapana, sio kabla ya huyu.
Kabla ya huyu.
Ndio. Kwa hiyo baada ya huo muda yule mwanamke aliondoka, tuliachana, na alipoondoka alienda kuolewa mahali pengine, lakini sio mbali na hapo tulikoishi, mtaa huo mmoja. Na kule alikoenda muda sio mrefu aliweza kufanikiwa kupata mtoto ndani ya mwaka ule ule tu. Kwa hiyo hali ile tayari ndugu mimi na majirani na wafanyakazi wenzangu, kwa hiyo inaonekana moja kwa moja kwamba mimi ndiye mwanaume ndiye nilikuwa na matatizo, na mimi ndipo nikajijua hivyo kwamba mimi ndio nilikuwa na shida.
Kwa hiyo shida uliipata au ulijua ni baada ya kuona kwamba mke wako ameenda kuolewa na amepata mtoto, au uliambiwa na madaktari, au ulijuaje kama wewe ni tasa au kama wewe una tatizo la namna hiyo?
Nilikuwa najua kwa sababu kwa muda huo wa miaka 3.5 nilikuwa nahitaji sana, nilikuwa na kiu sana kupata mtoto. Kwa hiyo tulijitahidi kufanya kila njia kutafuta mtoto, lakini ikashindikana. Lakini mwenzangu alipotoka tu ndani ya mwezi ule ule akawa amepata mtoto. Kwa hiyo hali ile ikanipa picha kujua kwamba mimi mwingine nilikuwa na tatizo. Basi ndipo baadaye, baada ya hapo nikaamua kuoa tena, na nilipoamua kuoa huyu sasa tumekaa kwenye ndoa kwa muda wa mwaka 1.5, pia nako bila mafanikio. Ndani ya huo muda tuliweza kwenda hospitalini kupima, na mke wangu alipima, yeye akaonekana hana tatizo. Baadaye daktari alishauri kwamba na mimi nipime, lakini kwa bahati nzuri sikufanikiwa mimi kupima kulingana na maana kuna utaratibu jinsi ambavyo wanaume wanapima, maana walikuwa wanahitaji nipeleke mbegu za kiume. Ndipo tukaamua kumshirikisha mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel, na ndipo baba akatuombea na akatuambia kwamba Mungu atawapa mtoto. Basi tukaendelea kumwamini Mungu katika hilo, tukaendelea kumwamini Mungu, tukaendelea kuabudu, kuja kanisani, lakini pia tulikuwa tukitoa sana sadaka kujiunganisha na hilo neno. Basi na hatimaye miezi michache baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel, Mungu akatupa neema, mke wangu akapata ujauzito na sasa tumepata mtoto.
Okay, mtumishi wa Mungu alikuombea binafsi au aliwaombea kwa pamoja au ilikuwaje kuwaje?
Mtumishi wa Mungu alituombea wote wawili kwa pamoja ofisini. Kwa hiyo tulikuwa wote wawili kwa pamoja.
Na ulipopata taarifa kwamba wewe ni tasa, ulimshirikisha mtumishi wa Mungu naye akasemaje?
Mtumishi wa Mungu nilimshirikisha, akaniombea, akaniambia kweli matasa wapo, lakini kwa Mungu yanawezekana. Ndipo akatuombea, akasema sio na shida, sio na wasiwasi, Mungu atatenda. Ndipo Mungu akatufanikisha, tumepata mtoto.
Changamoto gani ambazo ulikuwa umekutana nazo katika kipindi chote hicho? Maana tunajua kama vile ulikuwa na mwanamke, lakini mwanamke akakuacha akaenda akaolewa akapata mtoto. Najua kuna changamoto mbalimbali. Wewe binafsi changamoto gani kama baba ambazo uliweza kukutana nazo katika kipindi chote hicho ulichoweza kukaa bila kupata mtoto?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, na unajua hasa kwa mwanaume changamoto ni kubwa zaidi, na hasa changamoto zilikuja kuinuka zaidi baada ya yule mke wa kwanza kuondoka na aliolewa mtaa wa pili tu, yani kiasi kwamba hata kila siku tulikuwa tunaonana, na kule muda mfupi akapata ujauzito na akazaa mtoto. Ndiko pale sasa changamoto ziliinuka. Kule kazi wafanyakazi wenzangu, maana wengi walijua wazi kabisa kwamba mimi ndo mwenye tatizo, kwa sababu kama yule ametoka ameweza kupata mtoto kwa muda mfupi, basi kwa hiyo majirani na hata ndugu Kwa kweli ilikuwa inauma sana. Sasa hata mimi na hasa ukiangalia ni kwamba ameolewa karibu kabisa, mtaa wa pili tu, yani nyumba ya pili tu ameolewa. Kwa hiyo hata kipindi chake cha ujauzito alikuwa anapita papo nyumbani, anakwenda sokoni, lazima apita hapo kwangu. Kwa hiyo hata mimi nilipokuwa naona ile hali, kwa kweli moyo ulikuwa unaniuma sana. Hiyo hali kwa kweli ilikuwepo, yani nilikuwa ndani yangu nilikuwa nimekata tamaa, lakini nashukuru Mungu aliweza kunisaidia nikavumilia, lakini maneno yalikuwa ni mengi kwa wafanyakazi wenzangu na pia hata kwenye familia, hata mtaani pia, maana wengi walikuwa yule binti wanamfahamu na wanamwona vile. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ni hali ngumu sana kuweza kuvumilia. Lakini pia hata baada ya kuoa hata mara pili pia kwa sababu kiu yangu ilikuwa ni kupata mtoto kwa hiyo, lakini ndani ya mwaka mmoja na nusu, lakini bado nako shida. Kwa wakati fulani nilienda nikiwa nimeenda kwa wakati fulani nikiwa nimeenda nyumbani, nikienda nyumbani kusalimia wazazi wangu, mama kila siku alikuwa ananiulizia vipi, mbona kimya, vipi, mbona kimya, vipi. Lakini kwa hiyo nilikuwa tu namtia tu moyo kumwambia kwamba sisi tunaamini Mungu na Mungu atafanya, wala mna shida sisi wala tuna wasiwasi. Lakini mama alikuwa bado kwake alikuwa haamini, kwa sababu akiangalia umri wangu, wadogo zangu wako wengi wameolewa na watoto wakubwa kabisa. Na mimi tayari na mimi wakati huo tayari na miaka 30 na bado sina mtoto. Kwa hiyo mamangu pia alikuwa anamsumbua sana. Kila ninapoenda nyumbani alikuwa akiniuliza mara nyingi sana, vipi mnawaza nini, inakuaje? Tena alinishauri akasema muende kwa waganga, mkange kwa msika. Tena ifika mahali akaambia tu huyo Mungu hawezi kuwasaidia, mngeenda tu kwa waganga, maana anajua kuna baadhi ya ndugu zake walienda kwa waganga na akafanikiwa kupata watoto. Lakini mimi nilisimama kumwambia kwamba Mungu wetu amesha tumepata mtoto na sisi tutapata tu mama, wala mama wala sina wasiwasi, kama ni wajukuu utapata tu wa kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwetu, na kwa kweli lakini wakati wanaongea lakini kwa ndani yangu na mimi pia moyo na nyuma, lakini nilikuwa najaribu kumtia moyo kwa sababu na mimi pia nilikuwa na imani kwa kwamba Mungu atatenda.
Okay, baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, tunajua wengine kuna vitu mbalimbali wanapewa. Kwa mfano mama alivyokuwa anakushauri labda nenda kwa mganga, najua kuna dawa kule mnapewa. Je, nyinyi baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, kuna chochote ambacho alikuwa amewapa au kitu gani ambacho mtumishi wa Mungu alifanya juu yenu?
Kwa kweli tulipokutana na mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel, yeye alichokifanya, alichotupa sisi ni kutuombea na kutupa tu neno la kwamba Mungu atawapatia mtoto. Hakuna kitu kingine chochote kile ambacho alitupatia. Hakuna kabisa.
Okay, labda tuje kwa mama hapo mara moja. Mama, nadhani kutokana na jinsi ulivyoolewa ukasikia changamoto ambazo alikutana nazo mume wako na yeye alikuwa na matatizo haya ya utasa. Uliwezaje kuvumilia kukaa na mwanaume mwenye sifa za namna hiyo ukijua kwamba hamtaweza kupata mtoto?
Kwa jina naitwa Brightness Emmanuel. Kikweli katika changamoto hii ambayo nilikuwa naipitia, kwa sababu nilishaona wengine ambao wako hapa katika madhabahu ya Mlima Neema waliweza kupokea watoto. Na mimi niliendelea kuamini, nikaamini, nikajua hata kama watu wanasema hivyo, lakini mimi naendelea kumwamini Mungu wa baba yangu Apostle Peter Samwel. Anaweza, kama ameweza kufanya kwa wengine, hata kwangu mimi atafanya.
Je, na wewe ulikutana na changamoto zozote kipindi ambacho mmekaa bila kupata mtoto? Kuna changamoto gani wewe ambazo uliweza kukutana nazo?
Changamoto ni nyingi. Kwa sababu hata nyumbani pia kana mama anapiga simu anauliza vipi mtoto wetu bado? Maana tunaona hata hatusikii chochote. Mimi nikawa naendelea kumwamini, waambia nyie mtulie, mtasikia tu nitawaambia, lakini naendelea kumwamini Mungu, aambie Mungu atafanya tu. Japo wao walikuwa wanaendelea kubaki wanaulizia. Lakini mimi niliendelea kumwamini Mungu.
Kwa uliendelea kumwamini Mungu na hatimaye Mungu amefanya.
Amina.
Kuna furaha gani ambayo iliingia ndani yako baada ya kuona kwamba sasa Mungu amekwisha kujibu?
Kwa kweli ni furaha kubwa ambayo iliingia ndani yangu, kwa sababu japo ni watu wengi walikuwa wanayaongea, wanasema hamwezi kupata mtoto. Ukiangalia wakati mwingine ni wanaume wengine wanatuma meseji kwa mume wangu, wengine wanawake wanatuma meseji kwa mume wangu, unashangaa unazikuta. Wanakuambia wewe huwezi kuzaa, wewe huwezi kuzaa. Japo ilikuwa inaniumiza, lakini mimi nilikuwa naendelea kumwamini Mungu kwamba Mungu atafanya kama alivyofanya kwa wengine, basi na sisi atatutendea.
Safi sana. Labda turudi kwa baba. Tunajua baba umekutana na mambo mengi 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 na majina mengi sana uliitwa kutokana na hiyo changamoto ambayo ulikutana nayo. Lakini pale ilipofikia mahali Mungu alipoanza kufanya, Kitu gani tena cha tofauti kiliingia ndani ya nafsi yako?
Kwa kweli kwanza tu ile siku tulienda kupima baada ya kuona sasa mke wangu ni mwezi wa pili sasa hajawa, ule mwezi tu wa kwanza tu hajaona siku zake, tukaenda hospitalini kupima, na tulipopima tu daktari akasema kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo tukatoka na kile cheti kile hospitali moja kwa moja mpaka kwa baba mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel. Tukamwambia baba, tumetoka hospitalini kuangalia cheti kiapeki kinaonyesha kwamba mke wangu mjamzito. Basi ndipo mtumishi wa Mungu akatuombea, akaombea na huo mwanzo pia. Kwa kweli, kwa hiyo kwa mimi binafsi maana ilikuwa ni kama ndoto, ni kama muujiza, kwa sababu kwa muda ambao nimekaa kwanza nilikuwa nikiangalia umri wangu tayari miaka 30 na nilikuwa nafikiri nitapata lini mtoto, nitasomesha saa ngapi, na hata matunda mtoto nitayaona saa nitakuja kuyaona lini. Kwa kweli nilipata furaha sana, lakini pia hata wale ambao walikuwa wakisema vibaya nafikiri wao wenyewe wakageuza wakaanza kuongea mazuri mpaka sasa hivi kwa kweli wanavyomuona mtoto, kwa kweli kila mmoja anasema kwa kweli wewe ni Mungu. Hata nikiwashuhudia kwa kweli wanasema hakika huyo ni Mungu tu, kwa sababu kwa kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini sasa hivi furaha ni kubwa, zile changamoto zote zimefutika baada ya Mungu kutenda. Kwa kweli nina furaha, nina amani sana kwa kweli kwa huyu Mungu Apostle Peter Samwel.
Unaweza ukawaambia nini wa baba kama wababa ambao wanakutana na changamoto za namna hiyo, wanakutana na vita za namna hiyo, wanakutana na maneno ya namna hiyo kuwakatisha tamaa? Maana wakati mwingine mbaba kama baba akishaona kwamba yeye ana tatizo la uzalishaji, kama walivyosema kwamba mbegu zako zilikuwa haziwezi kutunga, yani mtoto akatokea, lakini Mungu amekusaidia. Wapo watu ambao wana changamoto za namna hiyo. Wewe kama baba unacho kitu gani cha kuambia hasa upande wa wababa ambao wanakutana na changamoto za namna hiyo?
Kwanza ninachoweza kuambia, imekuwa imezoeleka sana kwa sisi wa baba kwamba mtu akikaa kwenye ndoa muda mrefu hajapata mtoto, kwamba mara nyingi lawama kubwa inatupiwa kwa mwanamke. Lakini mimi kwa kweli kupitia hili nimejifunza. Nimejifunza, nimeelewa kwamba hatupaswi kuwalaumu tu wake zetu tunapoona kwamba tumetafuta watoto kwa mrefu imeshindikana, kwa sababu mtoto hapatikani kwa mwanamke peke yake, ni kwa nguvu za baba na mama. Kwa hiyo nguvu mojawapo inaweza ikawa isiyo ya kutosha ya kuweza kusababisha mtoto. Kwa hiyo yatupasa tuamini kwamba hata sisi wanaume tunaweza kupata na tatizo, lakini pia nataka tu kuwashauri wa baba kwamba wenye tatizo kama hili, mimi nilikimbilia kwa Mungu, ni maana niliona pekee Mungu ndiye anaweza akanisaidia. Kwa hiyo sikuweza kwenda kwa waganga na sikutaka kwenda huko, nilikimbilia kwa Mungu na Mungu kweli amenisaidia. Lakini nataka tu kuambia kwamba tusipende sana kuwalaumu wake zetu kwamba tatizo lile linaweza likamkuta mtu yeyote. Tumezoea neno tasa, anataka mimi nilikuwa sijui, nikajua neno tasa ni mwanamke tu. Kumbe neno tasa linatumika kote kote, ni yote ambaye hana uwezo wa kusababisha mtoto ni tasa, awe mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo mimi nimejifunza, nimeelewa. Kwa hiyo napenda kuwashauri baba wenzangu kwamba tunahitaji kuamini kwamba hilo tatizo yote linaweza likamkuta. Lakini pili kubwa zaidi ni kwamba ukikutana na tatizo kama hilo ni vema kukimbilia kwa Mungu peke yake, kwa sababu msaada wa kweli uko kwa Mungu peke yake. Kama maandiko yanasema kwamba kumtegemea mwanadamu maana umelaaniwa. Kwa wengi wanakwenda kwa waganga, kwenda kwa washirikina, wanaweza kupata ushauri mwingi kama mimi nilipata ushauri mwingi niende kwa waganga, tena yuko babu yangu upande wa mama ndio mganga wao, ni mganga wa familia kabisa, na mama alishauri niende huko, lakini nikasema haiwezekani. Nilisimama kumwamini Mungu na imani yangu ilikuwa kwa Mungu, na hatimaye Mungu ameweza kutenda. Kwa hiyo nawashauri baba wenzangu kwamba wenye tatizo kama hilo, naamini kabisa nenda kwa Mungu, kumwamini Yesu Kristo, Mungu atakusaidia na Mungu atafanya kama ambavyo ameweza kufanya kwangu mimi.
Na hatimaye umempata mtoto. Naona mwanao ni mzuri. Anaitwa nani mwanao?
Kwa kweli Mungu ametupa neema, tumpata mtoto wa kike anaitwa Treasure.
Treasure.
Maana yake hazina.
Hazina.
Ndiyo.
Hongera sana.
Asante sana.
Hiyo umetoa ushauri kwa upande wa baba. Je, kwa pande zote mbili, mke na mume wanapokutana na changamoto za namna hiyo, kitu gani wanatakiwa wakifanye zaidi, hasa kwa wao wanandoa, bila kusikiliza taarifa za kutoka kwa ndugu, majirani, marafiki? Wao kama wanandoa, kitu gani wanatakiwa wakifanye kwa pamoja?
Kwa kweli nikiwashauri wanandoa wenye tatizo kama hili, kitu cha kufanya kwa pamoja, kwanza ni kukubali kwamba hiyo hali ipo, inawatokea watu wengi. Lakini pili, mimi nimeona kwamba wengi wanapokutana na tatizo kama hili Maneno mengi na ushauri mwingi unakuwa unaenda kwa waganga. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri wanandoa mwenye tatizo kama hilo, kimbilieni kwa Mungu tu. Yesu peke yake ndio suluhisho la mambo yote. Mtasikia maneno mengi, mtashauriwa mambo mengi, hata kama familia yenu ina waganga na wanafanya mambo makubwa tu, lakini mimi nimeona kwamba wengi wanaenda kwa waganga, hata kama walipata watoto, watoto wale hawakuwa watoto. Kwa hiyo mimi nawashauri wenye ndoa wenye tatizo kama hili ni kukimbilia kwa Mungu, naamini kabisa na Mungu atawasaidia. Sisi na mimi na mke wangu tulisimama katika imani ya kumwamini Mungu na Mungu ametusaidia.
Labda kabla tujamaliza, hemu tumsikie mama pia, una kitu gani cha kuwashauri watu wenye matatizo ya namna hiyo wanapokutana na changamoto za namna hiyo, kitu gani wakifanya ili kuepusha ndoa yao?
Kwa upande wangu kama mwanamke, kama mzazi, mimi ninachotaka kuwashauri wanawake wengine ambao walikuwa wana shida kama hii ya kwetu sisi, wakimbilie kwa Mungu. Yupo Mungu mahali hapa, Mungu Apostle Peter Samwel anaweza kufanya, anaweza kutenda kama ambavyo Mungu ameweza kututendea sisi, hata wao waendelee kumwamini Mungu mahali hapa. Wakati mwingine wapo wengine wako hapa hapa katika madhabahu hii ya Mlima wa Neema, wasiogope. Mtu mwingine anaweza kaona kama amechelewa, lakini bado hajachelewa. Yupo Mungu mahali hapa atafanya. Wengine ambao hawapo mahali hapa, ninawashauri wakimbilie kwa Mungu. Yupo Mungu Apostle Peter Samwel mahali hapa anaweza kufanya.
Amina. Ndugu mnayetutazama na mnayetusikia, kama ambavyo umesikia watumishi wa Mungu hapa wamejaa na furaha kabisa kwa yale mambo ambayo Mungu amewatendea. Ni jambo la furaha kupata familia, lakini kitu kikubwa ambacho wameshauri na kusema kwamba unapopata tatizo la namna hii au tatizo la aina yoyote, kimbilia kwa Mungu. Kutana na mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel. Yeye amebeba majibu kwa ajili ya maisha yako na atakusaidia kabisa. Mungu akubariki sana. Amen.